Kwa mujibu wa maelezo yake huko sahihi.
Yes, Mimi natamani tumsikilize Karim Boimanda.
Sahihi kabisa. Tutamsikiliza.
Yes, sauti.
Yaani tulikuwa tupo kwenye mchakato kwanza wa kueleweshana hili jambo kwamba
Kwa mujibu wa maelezo ya Karim Boimanda, hakuna pointi za mezani.
Uko sahihi kabisa.
Kwa mujibu wa maelezo yake, lakini
Uko sahihi kabisa kwa mujibu wa maelezo wa afisa habari wa
kwa maelezo ya Karim.
Wa bodi ya
bodi ya ligi ambaye jana nilifanya kazi kubwa sana kwa kweli. Tuendelee tumsikilize.
Yes, amezungumza na chombo kimoja cha habari. Aha, kwa hiyo tutamsikiliza hapa sababu jitihada za kumtafuta pia kwa sio rahisi.
Ikiwemo Mpenja TV kwamba imeahirisha mchezo namba 184 wa ligi kuu ya NBC kati ya Young Africans Sports Club na Simba Sports Club na kwamba utapangiwa tarehe nyingine. Haijawahi kutoa taarifa nyingine yoyote kuhusiana na huo mchezo. Inasemekana kwamba Yanga walituandikia sisi barua na inasemekana sisi tumewajibu. Kwanza kuna taarifa ya Yanga kutuandikia sisi barua ambayo madai yake yanasemekana mojawapo ilikuwa kudai alama tatu, na pili sisi tumewajibu, inasemekana sisi tumewajibu Yanga na kwamba ombi hilo haliwezekani. Yote hayo ni inasemekana. Sisi na Yanga tunawasiliana almost kila, yani hakuna wiki inapita sisi na Yanga hatujaandikiana barua. Mambo mengi mengi tu. Kwa hiyo nikikwambia hapa kuhusu jambo moja, utanidai kuhusu mambo mengine. Nitalazimika niyataje hapa mambo 20 30 ambayo tumewasiliana na Yanga mwezi huu tu. Kwa hiyo kwa kifupi mimi siko tayari kuzungumzia mawasiliano yetu sisi na Yanga. Hata taarifa kutoka kwa nani umesema wamepeleka? Yanga. Hata taarifa kutoka Yanga hatujapata. Tutapata kutoka kasi. Hatuna taarifa yoyote. Bodi haina taarifa yoyote. Ila mimi Karim Boimanda nasoma kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu na mimi nipo kule kama wewe ulivyo, si ndio? Tunasoma taarifa mbalimbali na kwenye ukurasa rasmi wa Yanga sijaona hiyo taarifa. Haipo eh? Sasa mimi taarifa za Yanga rasmi nazipata kwenye ukurasa wao rasmi. Kwa hiyo kama huko haipo, najua ni tetesi ambazo mimi sina shida nazo. Najua ni kitu cha kawaida, kipo duniani, kinaruhusiwa, kiendelee, si tetesi. Wabakie na taarifa ya mwisho ya bodi ya ligi kuu Tanzania kwamba iliahirisha mchezo namba 184 na itaupangia tarehe nyingine. Waendelee kuvuta subira, ni mchezo mkubwa, mchezo wenye mvuto, tunajua, tunafahamu namna ambavyo watu wana hamu ya kushuhudia huo mchezo, lakini wakumbuke tu kwamba mara zote mchezo unapoahirishwa kunakuwa na changamoto kuutafutia tarehe.
Kunakuwa kuna changamoto.
Kutafutia tarehe.
Sasa jana wakati tukiendelea na taratibu mbalimbali na mimi kama ambavyo Boimanda huwa anapita pita na kusikia sikia mitandaoni, nilisikia kauli ambayo ilinitisha kidogo. Kauli ambayo ilizungumzwa na miongoni mwa viongozi wakubwa sana katika klabu ya Young Africans. Alizungumza maneno yafuatayo na nukuu: unaweza kuendesha watu ila huwezi kuwaendesha wakati wote. Unaweza kuburuza watu ila huwezi kuwaburuza wakati wote. Unaweza kuwaongopea watu ila huwezi kuwaongopea wakati wote. Kuwa makini na maji yaliyotulia. Sawa, kuwa makini na maji yaliyotulia, yana kina kirefu sana.
Maneno ya nani?
Huyu ni Arafat Said, makamu wa rais wa klabu ya Young Africans. Na jana maji yaliyotulia yalionekana pale wakati mvua inanyesha, wakati wote wameondoka, yeye alibaki pale kwenye maji yaliyotulia na alilowana. Kwa hiyo inaweza ikawa ina mata na kile ambacho anakizungumza, kwa sababu maji, mvua ilinyesha kweli, na kama ungekuwa ni watu wengine wasingekaa eneo ambalo wamekaa yeye kwa hadhi, sawa, tunasema na ukubwa alionao, lakini alibaki peke yake na alikubali kuroana maji yaliyotulia na kina kirefu.
Mimi nafikiri
Hapo hatujamwanza Boimanda eh? Nitamani tu kidogo tupate uelewa hili jambo.
Nafikiri unajua ishu ya kuposti kitu mara nyingi sana anaofahamu uhalisia wa lile alichomaanisha ni yule.
Aliyeposti.
Yes, isipokuwa ndani yake kunakuwa kuna vitu vingi ambavyo watu watakuwa wanaviwaza. Na hiyo inaruhusiwa.
Tumesoma, lakini tumesoma Cuba.
Of course inaruhusiwa.
D mbili. D mbili.
Inaruhusiwa kwa sababu hata yeye kwenye maelezo uliyosoma hapo hauwezi kusema kamtuhumu mtu au kamshtaki mtu
Ndio.
Au hajamtuhumu mtu.
au kamsema mtu au hajamtuhumu mtu. Kwa nini hajataja jina?
Kakuachia njia panda dailema.
Yes, kwa hiyo hapo sheria hakuna kesi, hakuna tatizo. Naona amezungumza kile ambacho undani zaidi, undani zaidi.
Kiko ndani ya moyo wake.
Inawezekana sisi tukawa tuko huko, kumbe labda ni issue zake za kifamilia au issue zake nini.
It's no personal.
Yes. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye hiyo maelezo hayo sidhani kama kutoka kuna issue sana.
Sheikh Fadhil,
Nafikiri mi itakuwa kuna tatizo.
kuna tatizo eh? Kuna waya mmoja umechomoka.
Yes, kwa sababu hizi taarifa zimevuja. Sio, unanielewa? Taarifa zimevuja kutoka ndani ya bodi ya ligi. Sio, unanielewa? Na lisemwalo lipo. Kama lipo basi linakuja.
Sasa mimi niwape za uhakika. Hili jambo lipo na watu wamefika kweli juu.
Of course, kwa sababu
Yaani
Juu ya wapi?
Juu wapi?
hizo nazo hapa ni za uhakika.
Juu wapi?
Yaani 100%.
Watu wamefika juu ya wapi?
Yaani watu wamefika juu ya mamlaka ya juu zaidi ya juu iliyokuwepo hapa.
Yaani wapi?
Wapi?
Yaani juu.
Juu wapi? Mbinguni.
Kuna mamlaka mbili.
Mbinguni.
Kuna mamlaka ya Tanzania ambayo ni TFF, lakini kuna mamlaka nyingine ambayo kubwa ya mwisho ambayo ni CAS.
Sasa kasi. Yasiri, hii kesi wewe unaendaje kasi?
Mimi nimekupa tu ule uelewa hili jambo lilivyo.
Ni kweli unaolisema na ndio yanayozungumzwa, of course, yako hivyo hivyo unavyosema.
Hayo mambo ambayo yani sio yanazungumzwa, watu wamefika kweli.
Sasa kasi, ngoja achana na Boimanda, iko hivi.
Mbona hata Boimanda kakataa?
CAS ni mahakama ya usuluhishi, si ndio? Sawa, eh? Lakini hapa Tanzania TFF kuna kamati ya sheria. Sasa ili uende kasi, lazima faili lako liwe limefanyaje, limepitia kamati ya sheria, upewe hukumu ambayo wewe hukuitaka, ndio unaipeleka kasi. Sasa kasi unapeleka nini?
Sasa
Ni kitu kinachopelekwa kasi, mimi sielewi.
mimi ndo hapo tutakuja kujua baada wao CAS kuweza kufanya nini, kutupa majibu ya kile ambacho kimepelekwa, kwa sababu hatujui wameandika nini. Hatuwezi kusema kwamba wameenda kwa jambo moja tu, inawezekana wameenda kwa mambo mengi.
Labda kama kuna kesi ambayo ilitolewa hukumu, yani ni hivi, ili wakupokee kasi lazima utoke na barua hukumu ya kamati ya sheria unakotoka, kwa sababu ni uvunjaji wa nini, wa sheria, na ile ni kama mahakama. Sasa swala hili la haya yanaendelea, kwani Yanga waliwahi kwenda kamati ya sheria kwenda kulalamika? Wewe uliwahi kusikia kwamba Yanga ameenda kamati ya sheria kulalamika?
Bodi ya ligi
Not bodi ya ligi, kamati ya sheria ya TFF, Yanga walienda?
kamati sijasikia,
Hujawahi kusikia? Sasa wanaendaje kasi?
Kwa sababu ya spidi walionayo, kwa wanaona waende
Hawawezi kwenda, yani haijalishi pale rais wa Yanga si ndo rais wa vilabu, sio mwenyekiti wa nini?
Ndio.
Lakini hata kama yeye ana sio hicho, lazima protokoli zifuatwe. Yani haiwezekani yeye aseme kwamba eti kwa sababu kuna mtu kule tutakuwa tunaenda kule. Hakuna utaratibu wa mpira huko hivyo duniani.
Sasa kwani sisi tuna aliandika barua atakuwa ni yeye mwenyewe engineer? Si unaweza kana watu wengine
Sasa kama watakuwa wameandika, yeye si anafahamika kule, au watu kabla ya kukaa watamuona huyu ni kiongozi wa aina gani, wakati sheria zipo.
Nisikilizeni kwenye hili, sawa? Yaani engineer hawezi kuchukua kigezo cha yeye kwamba yuko kule yaani akafanya tofauti na matakwa ya sheria ambazo zinataka. Sijui mnanielewa? Yeye kule ataenda kama mwakilishi wa Yanga, ikiwa tunamweka pembeni. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo wao wenyewe wakubwa wenye mamlaka watapima uzito. Sijui tunaelewana eh? Watapima uzito mizani. Yanga wanastahili au TFF wana shida, wana hoja zenye mashiko zaidi kwenye hili jambo. Ni nani ambaye mzani wake unapanda juu ya mwenzake?
Wakishamaliza hivyo, wao watajua cha kufanya. Kwa hiyo mimi nafikiri walioenda, ambao hawajaenda, wanaofahamu, wasiolifahamu watakuja kujua baada ya siku ambayo mrejesho utatoka. Au mnasemaje?
Yeah, of course. Hilo naona mimi ndo la msingi kuliko yote.
Maana tutaumiza kichwa kwa jambo ambalo hatujui litahukumiwa vipi.
Yani kwa jambo ambalo hatuli Yes, kwa sababu unajua taarifa zimekuwa nyingi sana. Na shida ya Simba na Yanga ilivyo ni kwamba ni watu ambao kuna watu nyuma ambao wana nguvu sana. Yaani mtu anaweza akajifungia tu chumbani akalianzisha na likakuwa, sio?
Yeah.
Lakini kwa mimi ninachokiona na ninacho kwa mujibu wa ninavyofuatilia, sawa? Sioni mimi kama Yanga imeenda kasi. Sioni kwa sababu taratibu za wao ili wao Yanga waende kasi, wao wenyewe hawakufuata hizo taratibu.
Sasa Majaliwa, mimi nakupa uthibitisho kwa kile ambacho nazungumza. Huwaga tunachokiongea hapa, watu wanakuwa wanachukulia masiara, ila kinatokea.
Ndio.
Yanga wameenda kasi za ndani kabisa, na barua wamepeleka tangia wiki iliyopita. Sisi tunaelewana?
Sawa.
Tangia wiki
Iliyopita.
Kwa kesi gani?
wamekwenda. Sasa hapo kwenye kesi mimi na wewe ndo tunabaki na dilema.
Hapo sawa. Kama si kwa kesi hii ya dabi, kama kuna kesi nyingine wanaruhusiwa kwenda, hakuna shida.
Hapo mimi na wewe. Yani hapo kwenye kesi gani nitakuwa sina majibu, lakini kasi wamefika.
Na tukumbuke kwamba Yanga kasi kwenda ni kitu cha kawaida. Yanga si ndio klabu inaongoza kudaiwa kwa sasa hivi hapa Tanzania? Mara ya mwisho Yanga si ilikuwa inadaiwa ni juzi tu hapa. Ni nani wa mwisho?
Ndio.
Inawezekana.
Si anaitwa nani huyu alotoka Simba yule?
Jean Baleke.
Noti
Agustina Okra.
Si ndio swala lake limezimwa kimya kimya tu. Kwa hiyo Yanga kasi ni wenyeji. Yaani Yanga kwenda kasi ni kitu cha kawaida tu, lakini si yani kwa njia ya kwenda tu washaenda sana. Bigirimana kawapeleka Bigirimana, sijui nani, yani Kambole, yani wakifika
Kambole.
Lazaro.
kule wanajua mpaka mlango wa kuingilia.
Basi hapana shaka tusubiri tuone.
Labda sasa tusubiri, inawezekana wameenda kulipa madeni ya watu, tusubiri.
Imekuwa nyumbani kwao sasa.
Okay.
Yes.
Au wameenda kwa ajili ya Baleke.
Ya Baleke hajamalizana naye, inawezekana vyote hivyo.
Inawezekana. Au wameenda kwa ajili ya dabi. Inawezekana.
Yes, vyote vinawezekana.
Sisi hatujui.
Lakini kwa mimi binafsi kwenye dabi najitoa. Dabi mimi najitoa kwa sababu hazikufuata sheria kwenye dabi, lakini
Sasa
Mimi nimesema inawezekana.
wewe umesema inawezekana, ila mimi kwenye dabi najitoa, ila kwenye Baleke tuko pamoja.
Inawezekana.
Kwa nini ujitoe?
Okay.
Eti Fadhili, wewe kwa upande wako unahisi kwamba Yanga hawezi kwenda kwa ajili ya dabi?
Kwa nini
Kasi.
Inawezekana. Why not?
Inawezekana.
Inawezekana.
Okay, inawezekana.
Yes, kama TFF wameshindwa kufanya maamuzi sahihi, why asiende kasi Young Africans? Inawezekana.
Shehe wangu, upande wako unahisi kwamba swala la dabi linaweza likawa na uzito wa kuwapeleka Young Africans kasi?
Ndio, kwa nini isiwezekane sasa?
Yaani wanaendaje?
Why not?
Yaani hoja yangu mimi, wanaendaje huko kasi?
Sasa Majaliwa.
Subiri, subiri nimjibu Majaliwa. Wamepanda ndege. Sawa? Wametuma wawakilishi.
Ndio.
Wamekwenda na barua.
Barua inayohusu nini?
Wamegonga mlango. Wakaingia ndani, wakapokelewa na barua imechukuliwa.
Yaani Yasir, sikia, ipo hivi.
Si ndio wameendaje?
Kasi wamepeleka barua gani Yanga? Ya malalamiko ya nini?
Ndio maana nikasema kwenye hili mimi nitakuwa na uzito wa kulisemea kwa sababu sina uhakika wameandika nini.
Si ndio maana nikasema kama swala la dabi mimi nitaendelea kukataa mpaka mwisho. Yanga hawezi kwenda kasi kwa sababu ya dabi.
Kwa nini?
Kwa nini asiende?
Swali zuri sana.
Subiri kwanza.
Kwa nini asiende?
Kwa nini asiende?
Umeuliza swali zuri sana.
Kwa nini asiende?
Kasi ni mahakama.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Utaratibu wa mahakama ni kwamba hata hapa kwetu tuna mfumo wa uendeshaji wa nchi. Mahakama ya mwisho ni mahakama ya rufaa, si ndio? Lakini ili uende mahakama ya rufaa ni lazima uwe na hukumu ya mahakama nyingine. Sawa sawa? Sasa Yanga anaendaje kasi ambayo ndio mahakama kuu, tunaweza kusema labda ndio mahakama ya rufaa, si ndio? Ama kwenda kwa pili, si ndio maana yake? Anaendaje kule wakati hana hukumu ya huku?
Sasa si majibu
Hoja.
Swali lako.
Subiri vizuri.
Yaani anaendaje kule kasi wakati hana hukumu ya TFF? Swali langu liko hapo.
Kabla sijamruhusu Fadhili achangie kile ambacho nacho kwenye hili, inasemekana kama ambavyo yeye anasema amekanusha kwamba barua iliwafikia Young Africans, sawa, ya kuwajibu kwamba hakuna, sawa, hakuna nini, hakuna alama za mezani, sijui tunaelewana, wala magoli matatu hakuna, sawa.
Ndio.
Baada ya kurejeshewa, Yanga hawajaridhika sawa na kile ambacho kimeamuliwa.
Sasa ili upewe pointi tatu ya siri.
Na wakapewa na taarifa ya kwamba mchezo mpaka tarehe walipewa.
Sasa
Inasemekana, ila tu haikutoka hadharani mpaka tarehe ya mchezo. Wamepewa kwamba mtacheza siku fulani bini fulani na saa fulani bini fulani.
Yani
Lakini baada ya hapo Yanga wakasema we tani
Sasa Yasiri, sikiliza, tukubaliane. Kama ndivyo hivyo, hata hilo neno utawala hautokuwepo. Kwa sababu gani?
Nilikuwa nataka nizungumza kwamba ameanza kuzungumzia issue za wachezaji wa kuidai Yanga. Unatakiwa tu Majaliwa ujiulize kitu cha kawaida kwamba wakati hawa wachezaji wanaidai Yanga, wai walienda direct CAS au kuanzia TFF? Na kwa nini TFF haikutoa hukumu kwanza afu ndo wakaenda CAS?
Sasa kwa mujibu wa utaratibu wa wachezaji, FIFA wanapokea malalamiko ya wachezaji wageni tu kwenye nchi husika, ndio utaratibu wao. Umenielewa eh? Kwa mfano Tanzania, mchezaji wa Tanzania hawezi kupeleka malalamiko CAF.
Kwa nini? Kwa nini hawezi?
Ndio utaratibu wao, kwa sababu mnaweza mkayamaliza wenyewe.
Kwa nini? Hivi mimi najiulizaga swali moja. Kwa mfano kwa wachezaji wa Tanzania ambao wanavidai hivi vilabu, hawezi kwenda CAS.
Hawawezi.
Kwa nini?
Kwa sababu mnao uwezo wa kuyamaliza wenyewe.
Lazima
Yani sheria
uwezo wanao.
Hakuna.
Uwezo wanao.
Mtajie mchezaji yoyote wa nchi yoyote aliyoenda CAS.
Yani kutokwenda sio shida.
Uwezo wanao wa kwenda CAS.
Yani tunachoangalia
Kwa sababu mimi sidhani kama mahakama ya usuluhishi wa kimichezo CAS ipo kwa ajili ya kutatua shida za wachezaji wa kigeni.
Sikiliza, sikiliza, kwa mujibu wa utaratibu wa hizo CAF na hiyo FIFA yenyewe, sawa eh? Wachezaji wanaoruhusiwa kulalamika, wachezaji wanaoruhusiwa kulalamika ni wale ma foreigners.
Ndio. Ndio maana nikasema hivi.
Na ndio maana hapa wakija ma foreigners wanalalamika, lakini mzawa hawezi kwenda kule.
Haya, naomba mnisikilize.
Ngoja Majaliwa, mimi Majaliwa hiyo nazungumza sio kweli.
Sio kweli, nionyeshe ushahidi.
Mara moja.
Sasa sio ushahidi, ngoja nikwambie. Labda uniambie kwamba hizo special cases sisi hazijatokea. Lakini utakumbuka sasa sakata la Feisal Salum alikuwa na mpango wa kwenda CAS.
Haya, sisi Kenya, Kenya
Mimi
Bila rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuingilia ingekuwaje? Labda uniambie kwamba wachezaji wazawa wanapitia kwenye shirikisho lao la soka ambalo ni TFF.
si ndio maana kwani mimi nimezungumza nini?
Sasa wewe umezungumza kwamba wachezaji wa nyumbani hawawezi kufanya hivyo, kitu ambacho sio kweli.
Haya.
Yasiri, ngoja ngoja nijaribu.
Mahakama ya usuluhishi ipo special kwa ajili ya
Hamjanielewa.
Haya, ngoja nisikilize.
mtu yoyote, sio wachezaji wa kigeni tu Majaliwa.
Yasiri, samani kidogo. Yasiri, samani kidogo.
Unanielewa?
Samani kidogo Yasiri. Ipo hivi, labda tujaelewana mimi na ndugu yangu. Ipo hivi. Tanzania sisi kipo chama cha soka kinaitwa Skotanza. Sawa sawa.
Okay.
Ndio.
Wachezaji wote kwa mujibu wa sheria za TFF, wachezaji wote wanaocheza ligi kuu wale wanatakiwa wawe members wa Skotanza.
Ndio. Of
Kabisa.
Sawa sawa eh?
course. No doubt kabisa.
Kwa hiyo wachezaji wote wazawa wa ligi kuu, si umenielewa vizuri, wanatakiwa wawe members wa wapi? Wa Skotanza. Sawa. Lakini kwa wachezaji ma foreigners hawawezi kuwa Skotanza. Skotanza kazi yake ni nini? Kazi yake wao ni kuwatetea wachezaji. Kwa hiyo ndio maana kesi nyingi za wachezaji wazawa wanaenda kwanza pale Skotanza, alafu wao wale wanawaita wale waajiri wao, wanakaa mezani wanayamaliza. Ndio mifumo hii. Yaani Skotanza ipo imewekwa na TFF kwa mujibu wa sheria, na ndio nchi nyingi zina utaratibu ule.
Na ndio maana mimi nikakwambia.
Wachezaji wageni wao wanaenda direct FIFA, lakini wachezaji wazawa wanakuwa mnamalizana wenyewe kule chini.
Na ndio
Sasa yeye labda wewe usiponielewa wewe ni wapi hapa?
No, unajua swali langu mwanzo nilikuulizaje? Ulisema kwamba hii mahakama ni special kwa ajili ya wachezaji wa nini? Wa kigeni. Sio, unanielewa?
Hiyo na ndio hivyo lilivyo.
Ulizungumza hivi. No, si yani hakuna sehemu ambayo imesema kwamba mahakama ya usuluhishi ni special kwa ajili ya kutatua matatizo ya wachezaji wa kigeni tu. No, ni inasuluhisha matatizo ya wachezaji wote isipokuwa kuna utaratibu maalum. Hawa wachezaji wa kigeni wanapokuwa kwenye nchi husika, kwa mfano kama ikitokea na sisi mchezaji wetu wa Kitanzania anacheza nje ya nchi, kama Simon Msuva
Anacheza kwa mfano kama Simon Msuva, yes.
Msuva anaenda lakini haiko Tanzania,
alikuwa anacheza Morocco, alikuwa anacheza Morocco wakati ule, alienda direct,
Ile ni favorite.
haiko Tanzania,
ni favorite kwa sababu anacheza nchi ambayo sio, lakini kama ni mchezaji wa ndani ndio kuna sehemu atapitia, ndo kama hizo ambazo umezitaja.
si ndio hichi Si ndio maana nikasema kwa hapa kwetu Tanzania sisi, kwa hapa
Lakini ikitokea imeshindikana ataenda juu.
ndio maana nasema tena kwa hapa kwetu Tanzania yashatokea hayo mengi sana, sio kwamba hayajawahi kutokea, yalishatokea sana.
Sio, unanielewa?
Sawa, eh? Lakini mara nyingi sana wachezaji wa ndani masuala yetu sisi tunayamaliza sisi wenyewe, lakini mchezaji wa nje, sawa, yeye hawezi kuja huku kwetu sisi. Anachofanya yeye anaenda zake direct juu.
Sasa ndo maana mimi niliuliza hivi, nitakuwa na nyinyi kidogo mlikuwa bado hamjanielewa ninachokimaanisha. Yaani ni kwamba sawa, hii sheria ya kwamba kwenda CAS iko tu ni kwa wachezaji wa nje au na wachezaji wetu wa ndani yakiwafika hapa kwenye koo wana uwezo wa kwenda?
Ni kwa kila mtu ya
Sawa, kwa mujibu wa utaratibu mimi ninavyofahamu, Skotanza, not Skotanza, yani CAS huko kwenye mahakama ya usuluhishi ya kimataifa, sawa, kwa mchezaji mzawa
ni kwa kila mtu.
Ndio.
haimaanishi kwamba haruhusiwi kwenda kabisa, lakini ni lazima aende na rufaa ya malalamiko, yes, ambayo ni lazima isikilizwe kwanza huku kwetu sisi.
Okay. Ya kutoka ndani.
Umeelewa? Aitwe Skotanza, Skotanza wataita watu wao, watamaliza, watatoa hukumu. Ile hukumu yeye ndo ataichukua, ataenda nayo juu.
Hapo.
Lakini kwa mchezaji mgeni hakai huku, anaenda direct moja kwa moja juu.
Na
Si anajua mtamzungusha nyinyi.
jibu ni kwamba hii mahakama ya CAS ni ya kila mtu.
Okay.
Haijalishi utaanzia wapi ama utaanzia, lakini ni ya kila mtu, kwa sababu kama ukishindwa kusikilizwa huku, hoja zako zikashindwa kutatuliwa,
Sasa tukirudi kwenye hoja,
Lazima uende juu.
lakini ni lazima uwe nayo huku hukumu yako, usije ukaenda mikono mitupu kule, tofauti na wakigeni.
lazima utaenda juu. Sasa si ndo, na ndio maana nikasema ni ya kila mtu.
Sasa huwezi kusema wewe unatoka hapa, sawa. Kwa mfano sikiliza sasa. Kwa mfano mchezaji wa Simba Mtanzania labda kafanyiwa vitu vya ovyo, labda hajapata haki yake mwenyewe anavyoona, sio? Hawezi kwenda direct kule CAS, yeye ataanzia Skotanza. Ile barua ya Skotanza ndio itamfanya aende kule. Sasa turudi hapo kwenye Yanga. Yanga wao kwenye kesi yao ya dabi haikuwahi kufika kwenye kamati ya sheria ambayo kwa mujibu wa utaratibu za CAF mamlaka hayo, kila shirikisho liwe na kamati ya sheria
Sasa kwa
Kwani
kuepusha, sikiliza, kuepusha watu kwenda mahakamani.
haya.
ile barua ambayo walitoa Yanga ilikwenda wapi
Hiyo
Barua ya nini?
baada ya mchezo ugairishwa?
bodi ya ligi. Bodi ya ligi.
Sijaelewa. Wewe umeniuliza bodi ya ligi, yule anauliza Yanga, sijaelewa.
Yani mimi nimemjibu.
Kajibu.
Yani mimi nimejibu. Yeye ameuliza, nimejibu.
Ah, wewe umemjibu wewe, sawa, sawa.
Kamati ya sheria ipo chini ya nini?
Kamati ipo chini ya TFF.
Kamati ya sheria iko chini ya TFF,
Okay, sio bodi ya ligi.
sio bodi ya ligi.
Okay.
Kwa hiyo wao walipaswa
Na bodi ya ligi ipo chini ya nani?
Na bodi ya ligi uko chini ya TFF.
Na bodi ya ligi ipo chini ya nani?
Iko chini ya TFF,
Okay.
Kamati ya masaa 72 iko chini ya nani?
ya bodi ya ligi,
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi iko chini ya nani?
chini ya TFF.
Kwa hiyo
Au hiyo kamati, hiyo bodi ya ligi inatumia sheria gani ku transit matukio ambayo yanatokea kwenye mpira wa miguu?
ambazo zimeandaliwa na TFF.
Yaani kwa mujibu wa mwongozo wao TFF ambao wamewapa bodi ya ligi, kuna vitu ambavyo watavifanya wao na kuna vitu hawawezi kuvifanya wao.
Yes.
Sawa, eh? Kwa hiyo kama kitu kinahusu sheria, si ipo kamati ya sheria? Ile kamati ya sheria ndio wanapaswa wapelekewe hicho kitu kama kinawahusu wao.
Sasa kwa hivi ambavyo tunazungumza, tuna uhakika gani kwamba kamati ya sheria hawakupata malalamiko ya Young Africans?
Sisi tuna uhakika kwa sababu mimi najizungumzia mimi. Mimi nina uhakika kwa sababu TFF ni chombo cha umma, sawa? Kila kinachofanya kinatoa taarifa. Sikuona taarifa TFF inayohusu kamati ya sheria.
Sawa. Kila kinachofanywa vizuri.
Lazima itoe taarifa, ni chombo cha umma.
Sasa mbona kuna mambo mengine yanafanywa na taarifa hatupati?
Kama ipi?
Mimi na uhakika.
Yako mengi sana.
Mimi na uhakika
Kumbusha moja hapo.
Nikupe moja. Subiri.
kwa hii kesi ambayo inaendelea kuhusiana na mchezo wa dabi, mpaka hapa tayari TFF ama bodi ya ligi wameshindwa kusimamia, kwa sababu hata ukisikiliza kwenye maelezo ambayo yamekuwa yakizungumzwa na baadhi ya viongozi wa shirikisho la soka Tanzania TFF na bodi ya ligi, wamekuwa wakisema kwamba wasubiri watu, wasubiri mpaka pale taarifa itakapotolewa, mchezo utakapopangwa kwenye tarehe nyingine.
Wanaruka.
Yaani kwa nini mtu anapeleka malalamiko mengine, wewe unakwenda kumjibu vingine? Ina maana hapo tayari ile kesi yake ambayo anataka wewe utolee ufafanuzi umeshindwa kuitolea majibu, unakwenda kutolea majibu kitu kingine kabisa ambacho yeye hajakipeleka.
Umeibeza.
Unatakiwa utolee majibu kwenye kile kitu ambacho yeye amekipeleka. Bwana, katika barua ambayo wewe umeitoa Yanga kuhusiana na viongozi wa bodi ya ligi wajiuzuru kwa sababu hauna imani nayo, majibu yake ni haya na haya. Lakini kuhusiana pia na malalamiko ambayo umeleta kutokana na mchezo husika kuhitaji alama tatu fulani, majibu yake ni haya na haya. Na sio kwenda kutoka tu direct unasema namaliza utaongea.
Fadhili ndugu yangu.
Na sio kutoka moja kwa moja unasema kwamba Katika mchezo huu muwe na subra, tutapangia siku nyingine ya kwenda kucheza. Hapo bado hujajibu ile barua ambayo mlalamika ameileta na kuhusiana na ile masuala ambayo alikuwa analalamika kuhusiana na hicho kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni ujibu direct kuhusiana na ile barua ilikuwa inaeleza kitu gani. Kwa hiyo kwa maana hiyo yale madai ya mtu ambayo alikuwa anadai bado hujaweza kumjibu na hujaweza kuyatatua, kwa sababu yale majibu ambayo yatakiwa yatoke hujatoa. Je, maamuzi ya hiyo kesi ambayo amepeleka ama yale malalamiko ambayo ameyatoa, majibu yake yatapata nini? Kwa mfano, kwa hiyo majibu ambayo ametoa kwamba watu wawe na subra, taarifa itatoka, tutapangia mchezo mwingine wa kwenda kucheza.